Niweze kuwashukuru wenyeji wa makanisa yote ambao kwa njia moja ama nyingine mliweza kuchanga ama mliweza kusimama na watu wa Bwana kwenye kazi ya umishonari. Zaidi ya hiyo, niwashukuru watu wa Ndulo na Kipkonyo, wale ambao walitusikiliza, wale ambao walitupatia fursa ya kuingia kwenye nyumba zao na vile vile pia kuomba nao. Zaidi ya hiyo, niweze kushukuru wamishonari wenzangu kwa sababu ya kutenga muda kwa majuma mawili. By the way, we are very serious people, we are very focused. Sasa hii tungekuwa kwa shughuli nyingine, lakini wamishonari wenzangu walitenga muda na tukakuwa kwenye eneo hili. Si Mungu awabariki jamani. Wamishonari, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kichwa cha mahubiri yangu yanasema hivi: Inuka anakuita. Inuka anakuita. Fungu ambalo litatuongoza ni kitabu kile cha Marko sura ya 10 aya yake ya 49. Maneno haya yalisemwa kwa bwana mmoja. Sikiliza Biblia inavyosema, inuka Bwana anakuita.
Kitabu ni Marko 10 mstari wa 49 inasema, Yesu akasimama akasema,
Mstari wa 49 inasemaje? Yesu akasimama akasema, hebu muite huyo bwana.
"Mwiteni." Wakamwita yule kipofu,
Basi watu wakamuita yule kipofu, wakamwambia, inuka ujipe moyo, kwa sababu anakuita.
wakamwambia, "Jipe moyo, inuka, anakuita."
Sikilizeni watu wa Bwana, Yesu anashuka kutoka Yeriko. Anapokuwa anashuka kutoka Yeriko, kuna jambo ambalo linashika mawazo yake, lakini kabla hatujaelewa jambo hilo, tufunge macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mioyo yetu iko tayari kulipokea neno la uzima. Hivyo basi tunaomba ukanene nasi, na tunaomba ya kwamba ukweli mchana wa leo ukaweze kutulia katika mioyo yetu. Anza nasi, maliza nasi, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Amin.
Aliye mbele yenu anaitwa John Njumia. Andika hiyo, hiyo ni ya maana. John Njumia, andika hiyo. Zaidi ya hiyo, ameokolewa na Yesu Kristo na anaendelea kumhubiri Yesu Kristo. Hiyo usiandike, hiyo ni ya John Njumia. Haleluya, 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 haleluya. Ambia jirani yako amka.
Amka.
Najua umechoka, amka.
Haleluya.
Na kuruhusu mguse kwa mgongo kama ni the same gender. Mwambie amka. Wewe vijana mwache kuharibu. Same gender, mwambie amka. Asante. Biblia inasema hivi Mr. Joseph kwenye Marko 10 mstari wa 49 45. Hebu sikiliza maneno ambayo neno la Bwana linatuambia mchana wa leo. Biblia inasemaje? Marko 10 mstari wa 45.
45 Biblia inasema, kwa maana mwana wa Adamu
Inasemaje? Kwa maana mwana wa Adamu,
naye hakuja
na yeye mwana wa Adamu Yesu hakuja
kutumikiwa, bali kutumika
kutumikiwa, bali Yesu alikuja na kutumika na kutoa.
na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Endelea.
Kuponywa kwa kipofu Bartimayo.
Naam. Kuponywa kwa kipofu nani msomaji?
Bartimayo.
Bartimayo. Kama unasoma pamoja na mimi, tunaangalia kuponywa kwa kipofu Bartimayo. Mstari wa 46, sikiliza. Kuponywa kwa kipofu Bartimayo. Biblia inasemaje?
Wakafika Yeriko,
Wakafika Yeriko,
hata alipokuwa akiishika njia kutoka Yeriko,
hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake.
pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa.
Sikiliza, Yesu yuko kwenye safari, safari ambayo anaelekea Yeriko. Na safari hii Biblia imesema, msomaji, walikuwa na wanafunzi.
Naam.
Zaidi ya kuwa na wanafunzi, kulikuwa na mkutano mkubwa. Sasa ingekuwa leo ungekuwa mkutano zaidi ambao tunauona, maana kulikuwa Na wanafunzi wanatembea na mwalimu wao. Zaidi ya hiyo, kulikuwa na mkutano mkubwa. Endelea kusoma.
Inaendelea ikisema, mwana Timayo,
Naam. Katikati ya mkutano kulikuwa na nani?
mwana Timayo,
Kulikuwa na mwana wa Timayo, Bartimayo.
Bartimayo,
Sikiliza, Biblia inasema katikati ya mkutano kulikuwa na bwana mmoja ambaye anaitwa Timayo. Mwandishi mmoja anasema hivi, jina Timayo linasimamia mtu ambaye ameinuliwa, lakini on the opposite, jina Bartimayo linamaanisha mtu ambaye aliyekataliwa. Sasa hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna baba ya Bartimayo. Jina lake Timayo linamaanisha mtu ambaye ameinuliwa juu, yaani mtu ambaye ako na cheo fulani hivi. Lakini Bartimayo, jina hilo linamaanisha mtu ambaye amedharauliwa na mtu ambaye kwenye society, kwenye dunia, mtu akimwangalia hana thamani. Mpaka hapo nani amenielewa? Haleluya, kama umenielewa mpaka hapo. Sasa katikati hapo Biblia inasema hivi, Mr. Joseph, inasema kulikuwa na bwana mmoja,
Bartimayo,
kulikuwa na bwana mmoja
Bartimayo, yule muombaji kipofu,
Bartimayo. Tabia ya Bartimayo, jambo la kwanza Biblia inasema yeye alikuwa ni mwomba.
muombaji
Jambo lingine, Bartimayo alikuwa ni nini?
kipofu.
Sasa sikilizeni watu wa Bwana. Biblia inasema kuna Bartimayo. Bartimayo mwenyewe jina lake linamaanisha mtu ambaye amedharauliwa. Kwa nini amedharauliwa? Kwa sababu jambo la kwanza, yeye Bartimayo, yeye ni nini? Ni mwombaji. Zaidi ya hiyo, yeye ni nini msomaji? Kipofu. Angalia, unajua Bartimayo wetu kwa siku ya leo amepita katikati yetu, badala tumsaidie kipofu, tumsaidie maskini, wanadamu tumecheka. Haleluya. Si hata umeona mumecheka, ama sio nyinyi mumecheka?
Kweli.
Sio nyinyi, nimewaona mkicheka. Sasa wakati huo watu katika nyumba ya Israeli wanamdharau. Hebu nikwambie jambo hapa, soma na mimi Walawi 21 mstari wa 17 mpaka 18. Kwa nini kwenye jamii ya wana wa Israeli walikuwa wanamkandamiza Bartimayo? Sikiliza Biblia inavyosema kwenye Walawi, Biblia inasema maneno haya 21:17 mpaka 18.
Kitabu ni Walawi.
Biblia inasemaje?
Biblia inasema kitabu ni Walawi 21:17, nena na Haruni
Sema, nena na Haruni na wanawe mwambie.
umwambie, mtu awaye yote wa kizazi chako
Endelea. Mwanadamu awaye yote kwa kizazi chako.
wewe katika vizazi vyao aliye na kilema
Endelea. Aliye na kilema
asikaribie
asikaribie
kusongeza chakula cha
kusogeza chakula mbele ya nani?
Mungu wake, kwa kuwa mtu awaye yote
Endelea kusoma. Kwa kuwa mwanadamu awaye yote aliye na kilema hata karibia uwepo wa Bwana.
aliye na kilema hatakaribia. Mtu kipofu
Mwanadamu ambaye ni kipofu au kiwete
au kiwete au mtu aliye na pua iliyoharibika
au mtu ambaye ana pua lililoharibika,
au aliye na kitu kilichozidi
huyo mtu asifanyeje?
vimpasavyo mwili.
Sasa mtu huyo, Biblia inamaliza kwa kusema mtu huyo haikumpasa kumsongezea sadaka Bwana Mungu. Sasa Bartimayo anapokuwa katikati ya wanadamu, Bartimayo anapokuwa katikati ya wanadamu, Bartimayo anang'ang'ana katikati ya wanadamu, Bartimayo anapotembea yeye mwenyewe ni kipofu, na tena yeye mwenyewe hawezi kuona, na yeye ni muombaji. Wanadamu badala wamkaribishe kwa Bwana, walikuwa wanamnyamazisha. Halo, kwa sababu walimwangalia wakajua kwenye mila na desturi ya Wayahudi, mwanadamu yeyote ambaye ni kipofu au kilema hafai kukaribia nani? Uwepo wa Bwana. Sasa sikiliza hadithi hii. Bartimayo anaendelea kwenye Shughuli zake za uombaji, anaendelea kwenye shughuli zake za uombaji. Marko 10 mstari ambao unafuata, sikiliza neno la Bwana linavyosema.
48 inasema, wengi wakamkemea
Inasema hivi, sikiliza, wanadamu wengi wakamkemea.
Ili anyamaze.
Watu wengi wakamkemea nani?
Bartimayo.
Sikiliza hapo. Wanadamu wengi wakamkemea nani?
Bartimayo.
Ili afanyeje?
Anyamaze.
Ongea na mimi ndio usilale. Halo. Usikae busy sana kwa kusoma hiyo. Hiyo Biblia umekuwa nao one week. Kuna jamaa na ako very busy. Sikiliza. Biblia inasema makutano kama hii ya leo walifanya namna gani?
Walimkemea
wakimwambia Bartimayo nyamaza. Kumwambia Bartimayo nyamaza. Watu wa Mungu, hamunielewi ama ni kuchoka?
Tunaelewa.
Sio hivyo, hamunielewi ama mmechoka ama tuombe tuende ubatizo. Eh? No, pahali nilipo na kuanga church clerk. Sasa tuko business meeting. Wangapi wananielewa? Sasa tuko serious business meeting. Wangapi wananielewa? Wangapi wanasema labda huko kwa ubatizo kumenyesha, si uombe tuende ubatizo. Halo? Wangapi wanasema ongea Kiingereza by the way. Wangapi wanasema tuongee Kikisii? Wangapi wanasema tuendelee kidogo lakini sio sana? Wangapi wanasema tuendelee sana? Sikiliza, makuta, hebu Bartimayo tutembee. Watu kwenye Biblia inasema Jose, watu kwenye mkutano
walimkemea
Bartimayo Ili anyamaze.
ili anyamaze. Naam.
Endelea kusoma.
Lakini alizidi kupaza sauti.
Lakini Bartimayo, sikiliza hapa, japokuwa mkutano unamwambia Bartimayo nyamaza, Bartimayo aliendelea kufanya namna gani?
Kupaza sauti.
Aliendelea kupaza sauti.
Unirehemu mwana wa Daudi.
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 Na unirehemu mimi mwana wa Daudi. Sikiliza Biblia inavyosema.
Yesu akasimama.
Yesu akasimama.
Akasema.
Tunaomba mfano, mchungaji anaweza kuwa Yesu, maana ana suti nzuri, kiatu kizuri. Unajua sisi ni macomrade. Sasa mchague. Njoo. Hata mwili unao. Amina. Mke wako anafanya kazi nzuri. Ulimwacha wapi? Jamani. Unaona wazee wako anasema nilitembea na watu wanasalimiana. Sasa mchungaji wetu ndivyo hivyo. Hebu mpatie mchungaji sasa kipaza sauti. Huyu ni Yesu, mimi ni mhubiri, na huyu Bartimayo. Rudia mstari wa Biblia inasemaje?
Yesu akasimama.
Sasa Bartimayo aliendelea kusema, "Ee Yesu, mwana wa nani? Wa Daudi, unirehemu mimi." Yesu akiwa katikati ya mkutano akasimama.
Akasema.
Yesu akasema,
Mwiteni.
Mwiteni.
Mwiteni. Wakamwita yule kipofu.
Yesu, rudia jamani.
Mwiteni yule kipofu.
Mwiteni yule kipofu. Basi wanafunzi
wakamwambia, jipe moyo, inuka.
Subiri. Yesu amesema mwiteni yule Basi wanafunzi baada ya kuambiwa hivyo wakafanyaje?
kipofu. Wakamwambia,
Wakamuita, wakamwambia, wanafunzi njooni. Asante kwa
Wanafunzi wa Yesu njooni.
Natamani kama kuna yule mwanadada wa hapa, huyu anakuwa principal making, sura yenyewe ni ya kazi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na huyu ni kijana Mwadventista, misimamo yake imelainika kweli, tena hatumii vitu sukari sukari. Haleluya. Njoo, haleluya. Usiona natafuta wale ambao mmefananisha pamba nyeupe. Kalia. Sasa hawa ni wanafunzi. Sasa Yesu anawaambia wanafunzi, Bartimayo na yeye ako huko nyuma ya makutano. Sasa Yesu akawaambia wanafunzi, sema Yesu.
Yesu.
Sasa vile Biblia imesema,
Mwiteni yule kipofu.
Mwiteni yule kipofu.
Kwanza Biblia inasema hawa ni akina nani? Sikilizeni, Biblia imesema wakamuita nani?
Yule kipofu,
Wakamwambiaje kipofu?
jipe moyo,
Wakamwambia kipofu, tukaribie hapa tumwambie. Sasa nyinyi mnamwambia kipofu.
jipe moyo, inuka anakuita.
Jipe moyo, inuka, anakuita.
Baada ya kumwambia kipofu jipe moyo ya kwamba anakuita. Sasa sikiliza, kipofu aliposikia habari hizo, Biblia inasema maneno yafuatayo.
Akatupa vazi lake,
Sikiliza, ondokeni watu waone. Kipofu akatupa, Biblia inasema akalitupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
akaruka, akamwendea Yesu.
Alipofika kwa Yesu haijatosha, sikiliza. Subiri, subiri. Huyu kipofu, jambo la kwanza, amelitupa vazi lake. Hilo halijatosha. Biblia imesema akaruka. Hilo halijatosha, akamwendea kwa Yesu. Sikiliza alipofika kwa Yesu.
Yesu akamjibu
Yesu akamjibu, akamwambia,
akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Wataka nikufanyie nini?
Nataka kuona.
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Yesu akamwambia, enenda zako,
Enenda zako,
amini ya imani yako imekuponya.
imani yako imekuponya.
Mara akapata kuona,
Mara akapata kuona,
akafuata njiani.
akafuata njiani.
Naam, haleluya.
Si kama unaona vizuri?
Haikuhata hiyo. Biblia haijasema sijui kama. Subiri mchungaji. Biblia haijasema kama unaona vizuri. Biblia imesema kipofu akapata kufanyaje watu wa Mungu?
Akapata kuona.
Akapata kuona, na alipoona akamfuata nani? Haleluya.
Amen.
Ametoka kutoka muombezi akakuwa mwanafunzi wa kweli wa Yesu Kristo. Lakini sikiliza, habari hizi zinatokea kwa Bartimayo baada ya kukutana na yule Yesu Kristo ambaye anamkomboa. Mnaweza keti tu na Mungu awabariki. Tamani mchungaji, tunamwambia wajukuu, gari nzuri, huyu kijana amalize shule apate mke.
Amina.
Haleluya. Sikiliza, sikiliza.
Naona tutakuwa kwa ofisi yako. Salamu iko.
Wamesema tunaomba hiyo yenye ambao inapiga kelele, microphone moja inapiga kelele hapo hapo, ujumbe ni sikiliza. Bartimayo, Bartimayo wangu, hebu njoo, njoo Bartimayo. Bartimayo, msaidie huyu. Bartimayo aliponywa. Tabia ya kwanza ya Bartimayo, alikuwa yeye ni mwombaji. Alipotoka hapo akaruka, akaacha vazi lake, kumaanisha Bartimayo alielewa, ili niendelee kuona, ili niendelee kuona uonaji wangu, macho yangu yaendelee kufunguliwa, nitaendelea kumfuata yeye aliyeniponya. Sikiliza, wewe mbona unaenda kubatizwa ili utembee katika maisha bora, lazima uendelee kukaa karibu na Yesu Kristo. Sasa nenda kaa karibu na Yesu Kristo. Zaidi ya hiyo, wewe ambao uliokolewa zamani za kale, Mungu anakufundisha kutoka kisa cha Bartimayo ya kwamba imekupasa kukaa karibu naye aliyekukomboa. Haleluya. Sikiliza hii. Ombi la Yesu ni kwamba kwenye kitabu cha Waefeso 1:18, ombi la Yesu kwetu ni kwamba sisi ambao ni wanadamu wa eneo la Kipkonyo na Ndulo, Yesu anaomba ya kwamba macho ya mioyo yetu ikafunguke, na inapofunguka tuweze kuona upendo mkubwa wa ajabu. Maana Yohana anasema kwenye Yohana 3:16, tazama jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa mwana wa pekee, ili mwanadamu yeyote atakayemwamini Yesu asipotee bali awe na uzima wa milele. Ambia jirani yako, umesikia hiyo? Ambia huyo mama amke, mwambie umesikia hiyo? Mwambie mami amka, umesikia hiyo? Yaani Mungu anataka mioyo yetu ifunguke, tuelewe upendo wa namna hii. Nasikiliza. Labda wewe umekuwa kipofu kama Bartimayo. Soma na mimi kwenye kitabu kile cha Isaya 35 mstari wa 4 na wa 5. Labda wewe kama Bartimayo, kwa miaka mingi wanadamu wamekudharau. Kuna mabwana ambao tulikuwa tunatembelea, mtu amegonjeka mguu, watu wa familia yake wamemkataa. Wanadamu, wewe uligonjeka kijisukari, wanadamu wako wakakukataa. Sikiliza, kama Bartimayo kwa miaka mingi tu hakuwaiona. Ujumbe kwako mchana wa leo, sikiliza maneno ya Bwana.
Kitabu ni Isaya
35 mstari wa 4 na mstari ule wa 5.
Biblia inasema kwamba waambieni walio na moyo wa hofu,
sema, waambieni watu ambao walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, na msiogope.
jipeni moyo, msiogope Tazama Mungu wenu,
tazama Mungu wenu
atakuja na kisasi,
atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu,
na malipo ya Mungu, atakuja na kuwaokoa ninyi.
Subiri pale. Biblia inasema muweni na moyo ambao umejaa uhodari. Watu wa Bwana, wewe Mkristo, wakati ambapo ekonomia inagonga hivi na vile, mambo yameturamba zote, sio wakati wa kukaa kama mwanadamu yule ambaye hauna tumaini. Neno la Bwana limesema jipe moyo, kwa sababu Yesu aliyekuumba yeye bado anakuita. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Ibrania 11 mstari wa 6. Sikiliza. Bartimayo alikuwa amekwisha kusikia habari za Yesu, lakini hilo halikuwa limetosha. Alichukua hiyo nafasi na kumuita kwa jina. Alimuita akasema, Yesu, ninaomba unirehemu, na sio kunirehemu tu, ninaomba nipate kuona. Hitaji la Bartimayo lilikuwa ni kuona. Hitaji la Bartimayo lilikuwa ni kuona. Sikiliza, na ninajua ya kwamba hata na wewe uko na hitaji leo kama Bartimayo alivyomuita Yesu, hata na wewe kwa imani muite Yesu na atakusikia.
Kitabu ni Waebrania
Biblia inasemaje?
11 mstari wake wa 6.
Inasemaje?
Lakini pasipo imani,
lakini pasipo imani
haiwezekani
kumpendeza nani?
Mungu.
Kama jinsi ambavyo Bartimayo anaonyesha imani kwa Yesu Kristo, hata na wewe mchana wa leo onyesha imani kwa Yesu Kristo. Na maneno ambayo anasema kwako wewe na mimi, anazungumza kwenye Mathayo 28. Usiwahi kuwa na pressure na mambo ya Mungu. Mathayo 28 mstari wa 19. Sikiliza Biblia inavyosema.
Kitabu ni Mathayo 28 mstari wa 19.
Soma 20.
Mstari wa 20 inasema, na kuwafundisha kuyashika yote,
sema, na kuwafundisha na kuwafundisha wanadamu kuyashika mambo yote
niliyowaamuru ninyi,
niliyowaamuru nyinyi.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi,
na tazama mimi Yesu, na tazama mimi Yesu ni pamoja na nyinyi siku zote,
siku zote, hata ukamilifu wa
hata ukamilifu wa nini?
Dahari.
Wa dahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kuna mama hapa labda usiku wa manane alicharazwa makofi na mzee wake, ndio mzee wa kanisa. Sasa mzee anaposoma matangazo, mama huko anasema, kai, huyu ndio alinioa, ni sawa tu asomee. Yaani kuna mtu ambaye ako mahali anasema wewe mhubiri hubiri, lakini jioni nitaenda ninywe maji pamoja na chumvi, sijui nitakula nini. Naomba nikuambie wewe ambao umefikiriwa, neno la Mungu linasema Yesu ako na wewe siku zote, hata kwenye mapungufu yako Yesu angali na wewe, hajakuacha, na anasema ako na wewe mpaka ukamilifu wa mambo yako yote. Haleluya.
Amen.
Tusimame. Nimekatisha kwa sababu nimeambiwa nikatishe.
Nimekatisha. Tutaendelea siku nyingine. Kama sio hapa, mbinguni hatutasoma, hiyo iwatoshe. Haleluya. Naomba kwa wale ambao wanasema Kristo, mimi naomba nisaidie jinsi ambavyo.